Vipi mtazamaji wa Mtanange TV? Hii ni ripoti ya Mtanange TV kutoka hapa bandarini. Kubwa zaidi, nyuma yangu kuna mashabiki wa mnyama Simba wamekuja kukipokea kikosi cha Simba. Tunafahamu ya kwamba mnyama Simba hapo jana ameshuka dimbani dhidi ya RS Berkane kwenye mchezo wa fainali, mkondo wa fainali ya pili, na ilitolewa sare ya 1-1 na kumpa advantage kubwa zaidi RS Berkane kwenye huo mchezo na kubeba ubingwa wenyewe. Lakini licha ya matokeo kuwa mabaya kwa upande wa Simba, mashabiki wa Simba hawajashindwa kuja hapa kuweza kuwapokea wachezaji wao. Bado wana imani kubwa kwa kile ambacho kimeweza kutokea, hawajakata tamaa kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Vibe hapa la Kigoma cha Simba linaendelea kama namna ambavyo unaweza kutazama nyuma yangu. Mashabiki bado wana imani na timu yao, lakini pia wameridhishwa na kile ambacho wameweza kukishuhudia kwenye timu yao. Hiki ni Kigoma cha Simba kinachoendelea mahali hapa kuanikiza tu kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye fainali. Mnyama Simba alikuwa na malengo ya kufika hatua ya nusu fainali, lakini mambo yakawa mazuri zaidi, akaenda hadi hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hizi ni heka heka ambazo zinaendelea hapa bandarini. Tuko hapa Mtanange TV kuhakikisha kwamba tunakusogezea matukio muhimu yote ambayo yanaweza kujitokeza hapa. Kati kwanza hiyo. Kigoma hicho cha mashabiki wa Simba kama namna ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, kama namna mnavyoona mashabiki wa Simba bado wana imani na timu yao, ndio maana wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisapoti timu yao kuja kukipokea kikosi cha mnyama Simba hapa bandarini. Hicho ni Kigoma tu cha mnyama Simba kinaendelea kuanikizwa hapa. Mimi nakwambia tu kwamba kula chuma hicho cha mnyama kwa namna ambavyo kinaweza kuendelea. Kigoma hicho, endelea kuenjoy.
Poa poa poa.
Mzima kabisa.
Zima sana.
Tumeona mmekuja hapa kukipokea kikosi chenu cha Simba licha ya kwamba mmepoteza ubingwa. Nini kimewapa nguvu ya kuja hapa?
Kilichotupa nguvu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo wetu salama salimini. Kilichotupa nguvu, timu yetu imepambana kwa nguvu sana. Ila kilichotuangusha ni kwa sababu ya maamuzi ya referee. Lakini tumecheza kwa nguvu zote, hata watani zetu wamejua kama yule mnyama ni mtu ambaye anafanya kazi. Tumepambana kwa nguvu zote. Kushinda haikuwa bahati yetu, lakini maamuzi yote, ushindi wote ni wa refa. Hata Berkane hawakushinda, aliyeshinda jana ni refa, kwa sababu refa aliyochezesha jana anatoka Mauritania. Mauritania na Morocco ni nchi jirani, wanaongea lugha mbili kwa pamoja, wanaongea Kiarabu na wanaongea Kifaransa. Kwa ile refa kama kaagizwa, na figisu za kafu zilianza muda toka kutokuruhusu kucheza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uwanja ilikuwa vizuri na uko smart, lakini ni figisu kutupeleka Zanzibar. Lakini mnyama hata acheze kwenye maji, mpira tunaupiga. Na ndio maana refa ndo maamuzi ya mwisho akabadilisha. Refa katuonea, hakuna mtu aliyokuwa ambaye hakutambua. Refa alituonea kwa kweli.
Mmejifunza nini kwenye hii michuano hivi sasa? Maana bado mtaendelea kushiriki hizi mambo za nje ya uwanja. Nyie mmejifunza nini kwa upande wenu na unahitaji viongozi wenu wafanye kitu gani?
Sisi kama washabiki wa Simba tunaambia viongozi wetu wazidishe kwanza mpira, bila fitna huwezi kwenda mbele. Tuzidishe fitna, tupunguze yale tusiwe na fitna za ndani. Tujaribu kutengeneza fitna za nje za kimataifa, kwa sababu za ndani hatusaidiwi. Kwa sababu sisi tunataka tupambane kwa fitna, tuwazidi kwa fitna, kwa sababu Waarabu tunajua ni watu wa fitna. Na ndio maana kama utakumbuka miaka 5 nyuma fainali ilikuwa moja, lakini baada ya kufungwa Al Ahly fainali moja, wakaona bora waweke fainali mbili. Fainali mbili hizo wameweka kwa mitego yao kafu, ili mradi sisi hususan watu wa Afrika Mashariki tusichukue ubingwa. Lakini jana salamu tushawapa, kama sisi ni Simba tunatoka Tanzania na tunahakikishia na kuhakikishia mwandishi wa habari, mara hii tunashiriki klabu bingwa na kuhakikishia kombe tunalichukua.
Kombe mtalichukua.
Tunalichukua.
Wapinzani wenu wameonekana kufurahi nyie kukosa huu ubingwa. Unadhani ni nini hasa kinapelekea timu zote za Tanzania, mnawakilisha Tanzania, mnakosa ubingwa, mmoja anafurahia?
Unajua wapinzani wetu wamefurahia. Unajua mpinzani wetu sasa hivi ni kama jirani. Anajua kabisa kama Simba Sports Club ni timu ambayo ipo juu kwa football. Sasa wao wale ni wazee wa kugusa tia rudi nyumbani. Wanajua kama timu yao ni majina makubwa, lakini kupambana hawezi. Ili kuona hilo, msimamo wa ligi, sisi ndo tunaongoza, mfungaji wetu Ahoua ndo anaongoza kwa magoli. Ateba naye unamuona amefikia. Sasa wachezaji wao ni majina, mpaka aombewe Prince Dube. Baada ya kuombewa na Mwamposa, nguvu zimemaliza, hana shughuli yote ambayo anofanya. Kwa maana hiyo hata Yanga amefurahi si kukosa ubingwa, kwa sababu anajua kama sisi tu timu kubwa. Simba ni timu kubwa duniani, na tunachoshukuru hata rais wa Kafu baada ya mchezo alijua kama Simba ni timu kubwa ya Afrika Mashariki. Sisi Simba si timu ya Tanzania, ni timu ya Afrika Mashariki.
Timu ya sio Tanzania pekee.
Afrika Mashariki. Sio Tanzania, ni timu ya Afrika Mashariki.
Kwa tutarajie makubwa kutoka kwa Simba.
Tutarajie makubwa na tumeanza. Fadlu Davids, tunajua kuna vilabu vishaanza kutokonyoa, lakini hatutoi Fadlu Davids na yale mawazo kusema tu Simba anaachwa nani anaachwa nani, hilo swala tunawaachia viongozi. Sisi Simba hakuna tunachowadai. Tunachoshukuru wametufanyia kazi, wamepambana kwa hali na mali, na ndio maana tukaja tukawapokea. Hatuna tunachowadai, sisi ndo wanatudai.
Hebu mzungumzie kidogo Joshua Mutale Budo, sasa hivi amekuwa na kiwango bora sana.
Kwanza nimuombe samahani Joshua Mutale.
Namuomba samahani.
Namuomba samahani, anisamehe sana.
Ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa mnatamani aondoke.
Hapana, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamsema sana Joshua Mutale mpaka na sisi tukatamani kumzungumzia, lakini Mutale tunamuomba atusamehe. Ni mchezaji mmoja mzuri, na ndio maana kocha Fadlu Davids alivyokuja pale, yeye ndo anajua kutengeneza wachezaji, na ndio maana akamtengeneza Mutale. Sasa hivi Simba yote ni moto, kila ule mshika Simba ni moto. Ukiangalia Mutale, Mpanzu, Kibu Dennis, kifupi sisi ni wakubwa wa Afrika Mashariki. Na ndio maana Waarabu baada ya kuchukua red card ya nyekundu Yusuf Kaboma, tukacheza mpira kama tuko watu 15 uwanjani. Na ndio maana Mwarabu alikuwa anaomba poa, anaomba mpira uishe. Ile kupata goli ni mistake ya mchezo.
Na hakuna mchezaji wote wa Simba ambaye kafanya makosa. Wachezaji wote wamepambana kwa nguvu, na ndio maana sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Lakini Berkane, kapteni wa Berkane jana alikataa hata kuongea na waandishi wa habari kwa sababu anajua kama nimekutana na simu ya Afrika Mashariki. Kama umemwona Kamara jana kafichwa kwa sababu anamzungumzia sana, anatakiwa timu za Ulaya, lakini jana kafichwa na mtoto mdogo, wamemficha pale kina Joshua Mutale, walikuwa wanampelekesha mpaka anatamani kutoka. Na ule anayemwita ustazi ule Uchebe, yeye mwenyewe kachoka mpaka kupitiliza, yuko hoi, hajui afanyeje. Kwa hiyo Berkane tunachoshukuru watu wa jiji la Morocco, Berkane walipo ushuru, wanajua kama Simba Sports Club ni timu kubwa, na ndio maana wakati wanataka kucheza finali walitoka kwenda kachukua ujuzi kwa Al Ahly kwenda kuuliza vizuri kuhusu Simba, wakaambiwa Simba ni timu bora, lazima Tanzania utafungwa,
Simba Tanzania
lazima Tanzania ufungwe. Kwa hiyo Simba ni timu ya Afrika Mashariki, sio timu ya Tanzania, hapana, ni timu ya Afrika Mashariki, na tunavyokwendea Simba itakuwa ni timu namba 1 Afrika,
timu tishio.
Ni timu tishio kama unavyomuona mnyama si anatisha, ndio tunavyotesha sisi. Kwa hiyo Simba Sports Club ni timu tishio, ni timu kubwa yenye washabiki wengi Tanzania. Yanga ni makelele tu, wale hawana washabiki. Kama utakajua kama Yanga hata akicheza wapi hawana washabiki, wanakodi washabiki. Na sasa hivi Ally Kamwe hawezi kuongea kitu chochote kwa sababu anajua Simba sisi ndio wakubwa, sisi ndio wakubwa wake. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru na tunaombea Simba wapate tulivyo, tukachukua ubingwa wetu wa ligi. Ubingwa tunachukua bila wasiwasi. Haya, ndio hivyo.
Hongera sana, naendelea kuenjoy.
Asante sana.
Huyu ni shabiki wa Simba, moja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kama namna unavyotazama kuja kukipokea kikosi chao, na amezungumza vitu vingi sana na vya msingi. Endelea kuenjoy Kigoma hapa kutoka kwa mnyama Simba.